Ni tiba. Unakunywa maji mengi, tafuna tu karanga nyingi.
Oga maji ya baridi sana. Hivi kweli? Natumia hata pamba za masikio.
We uliona wapi?
Na pia nakula mchicha sana wakati mwingine.
Huwa napenda kula matunda kama matikiti hivi. Ni tiba.
Okay.
Tiba jamani, kama unaumwa na jino, watu wa jino nimeshatoa dawa nyingi, lakini bado watu wanasema meno yanawasumbua.
Ndio.
Tunatibu jino tena. Unachukua karafuu kijiko kimoja, alafu unasaga. Kwa hiyo kama utapata ni unga wa karafuu ambao unaamini umesagwa kwa utuo kwa vizuri bila kuchanganywa na chochote, ni vizuri ukachukua unga wa karafuu kijiko kimoja, kwa baking soda kijiko kimoja, alafu chukua tangawizi kijiko kimoja, sawa, alafu vichanganye vizuri.
Mhm.
Tumia mchanganyiko huu kupiga mswaki, hasa katika lile jino ambalo linauma. Ukihisi labda mswaki ukipita pale jino linauma sana, chukua hiyo paste ambayo umeitengeneza kwa kutumia karafuu, tangawizi na baking soda, alafu ibandike pale kwenye lile jino ambalo linauma.
Baking soda.
Kwa muda mfupi sana jino lako litapona na utakuwa salama. Kuna ugonjwa unaitwa arthritis, unaujua? Arthritis, miguu, maumivu ya viungo, magoti, nini, yani viungo vyote kwa ujumla.
Ya miguuni.
Kama ni maumivu tu ya viungo kutokana labda na sababu nyinginezo, unachukua binzari manjano, inaitwa manjano. Kuna mtu aliniuliza hivyo unavyosemaga manjano unamaanisha binzari? Ndio hiyo. Wengine wanaita binzari, wengine wanaita manjano. Kuna manjano ya unga, lakini pia kuna manjano mbichi kama ilivyo tangawizi. Unajua hata binzari manjano inafanana na tangawizi.
Ndio. Yes.
So unatumia kijiko kimoja cha manjano katika maji ya moto, na mara nyingi ukitumia manjano, nilishai kusema ili uifanye iwe dawa unaiactivate. Kuiactivate unachukua pinchi ya pilipili manga, pilipili mtama, unga. Ukiweka hivi sasa unaiactivate kuwa dawa, unaiboost kuwa dawa.
Una boost ile.
Kutibu sukari, cholesterol pamoja na afya ya ngozi, yani ngozi yako iwe na muonekano mzuri kabisa, ni kitu chepesi sana.
Mhm.
Unachukua majani ya muembe, majani ya muembe haya yachemshe kama chai tu, alafu kunywa.
We. Ehe.
Alafu sasa nikuambia kitu kingine kwa watu ambao mnapenda sana ubwabwa, wali, yani vyovyote iwavyo, iwe ni ubwabwa iwe ni wali.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Unajua inawanga sana, na wanga inasababisha sukari.
Eh. Ndio.
Sasa ukitaka, kuna watu wanakula ule wali wa nini ule brown rice.
Ah, okay.
Ah, eh.
Sasa kama umekosa hiyo brown rice au hata usipoikosa, mimi nikufundishe njia ya kufanya huu wali wa kawaida
Kupunguza wanga.
uwe na kuiondoa sukari.
Mm.
Wakati unapika weka na majani mawili au moja